I remember there was a person in the Bible.
Ninakumbuka kuna mtu katika Biblia,
His name is David.
jina lake anaitwa Daudi.
David, yes.
Daudi.
David was a young boy.
Daudi alikuwa kijana mdogo.
I may say David did not know the plan of God upon his life.
Ninaweza sema Daudi hakujua mpango wa Mungu kwa maisha yake.
Even his father did not know the plan of God upon his family.
Hata baba yake hakujua mpango wa Mungu kwa jamii yake.
The father did not know the plan of God upon his children.
Baba hakujua mpango wa Mungu kwa watoto wake.
Listen, David was a young boy in his family.
Sikia, Daudi alikuwa kijana mdogo katika jamii yao, lakini kitu cha kushangaza,
But something amazing. The youngest in the family, instead of to stay in their house, their apartment, their home,
yule mdogo sana katika jamii kuliko yule mdogo akae kwenye nyumbani kwao.
but the Bible says he was outside in the farm, very far in the forest.
Biblia inasema alikuwa huko nje kwenye pori, mbali sana kwenye pori.
What he was doing, he was keeping the sheep of his father.
Alikuwa anafanya nini? Alikuwa akichunga kondoo za babaye.
Why the father chose only the little one?
Kwa nini mzazi baba yake alichagua tu yule mdogo ya maisha yako?
But David was far.
Lakini Daudi alikuwa mbali.
David was far.
Daudi alikuwa mbali.
When David was in the forest,
Wakati Daudi alikuwa kwenye pori,
there wasn't a good, the pure water to drink.
hakukuwa maji masafi ya kutumia hapo kwenye pori.
In the forest, the rain all the time, it's raining all the time.
Wakati mvua ilipokuwa inanyesha kila wakati, wakati wa jua kali, jua ni kali sana.
So when in the time of summer, the sun is too much. Listen, my friend, my sister.
Sikiliza ndugu yangu, lakini Daudi, lakini babake alikuwa tajiri, tajiri, lakini Daudi alikuwa mbali na baba yake.
But David, maybe his father was a rich man. A rich man. But David was far from his father. What he was doing there, just to obey his father.
Kile alikuwa anafanya huko ili tu kumtii babaye, kumtii baba yake.
He obeyed his father. David, David, I want you to go in the forest.
Daudi, Daudi, nataka uende kwenye pori, nataka unisaidie.
I want you to help me. I know that there you will suffer a lot.
Najua utateseka huko, lakini nataka utoke kwenye nyumba yangu na uende huko nje kwenye pori unisaidie.
But I want you to leave my house and go outside and help me. I am your father and you are my child.
Mimi ni baba yako, wewe ni mtoto wangu.
Yes, Daddy.
Ndiyo baba, nitaenda, nitafanya kile unataka nifanye.
I will go. I will do what you want me to do. And David went.
Daudi anaenda huko. Unajua kuna hivyo kila mara hakuna mwangaza, hakuna mataa.
There's no light, the lamp, no. When it's cold, it's cold.
Wakati kuna baridi, kuna baridi.
Listen, that boy suffered a lot.
Sikia, ule kijana aliteseka sana.
The boy David suffered a lot.
Kijana Daudi aliteseka sana.
I repeat, David suffered a lot.
Ninarudilia kwamba Daudi aliteseka sana.
Put yourself at the place of David.
Jiweke mwenyewe pa nafasi ya Daudi.
You should say, my father don't like me.
Unaweza sema, baba yangu hanipendi mimi,
My father don't like me.
baba yangu hanipendi.
Why if he is my father to send me in this place?
Kwa nini ni baba yangu na kunituma sehemu kama hii?
Maybe he's not my father.
Labda si mzazi wangu, labda si baba yangu.
Maybe he's not my father. Listen, David suffered a lot.
Daudi aliteseka sana.
If it was you, how should be your answer to your father?
Kama ingalikuwa wewe, majibu yako yangalikuwa yapi kwa baba yako?
His brother there in the house,
Kuna wakaka wazako wanakula vizuri, wanapumzika na kurelax, wanaangalia televisheni, runinga.
they are eating good. They are resting, watching TV. David suffered a lot.
Daudi ameteseka sana.
So the will of his father,
Mapenzi ya baba yake
it wasn't to kill David.
haikuwa kumuua Daudi.
I want to talk to you, to young in this place before I continue.
Nataka niongee na vijana hapa kabla niendelee.
If you know you have a parent,
Kama unajua uko na wazazi,
if you know you are a child in your family,
na kama unajua kwamba wewe ni mdogo ama mtoto katika jamii,
better to obey than to disobey your parents.
ni vizuri kutii kuliko kutokuwatii wazazi, kwa sababu Biblia inasema heshimu wazazi na utaishi maisha marefu.
Because the Bible says, obey your parents and you will live longer. Better to obey.
Ni vema kutii.
Even God himself Say, obedience is good more than sacrifice.
Hata Mungu mwenyewe amesema kwamba kutii ni vema kuliko kutoa dhabihu.
Children, in your tongue of your parents,
Watoto, katika ulimi wa wazazi,
in your tongue of your parents, there is only two things.
katika ulimi wa wazazi wetu kuna mambo mawili tu.
There is a blessing and curse.
Kuna baraka na kuna laana.
There is a blessing and curse.
Na kuna baraka na laana.
If you miss the blessing, you will receive a curse.
Na kama umekosa baraka utapokea laana.
If you miss the blessing, you will receive the curse.
Na kama umekosa baraka utapata laana.
There is only two things.
Kuna mambo mawili tu.
And how can you get something?
Na kwa nini, jinsi gani unaweza kupata kitu?
When I'm talking about something, I'm talking about the gift that God did put in your parents.
Wakati ninapoongelea kupata kitu, ninaongelea ni hizo vitu ama zawadi ambazo Mungu aliviweka ndani ya wazazi.
Listen to me.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Listen to me. Listen to me. God says, I have a plan upon your life.
Mungu anasema nina mpango kwa maisha yako.
So if God says, I have a plan,
Kwa ikiwa Mungu anasema nina mpango,
how come people are suffering a lot?
kwa nini sasa watu wanateseka sana?
Children are rejected everywhere.
Watoto wanatupa wakati wote.
So God said before I was young, He has a plan upon my life.
Mungu anasema tokea wakati nilikuwa mdogo kwamba ana mpango kwa maisha yangu.
So why the suffering?
Kwa nini mateso?
Why I suffer?
Kwa nini ninateseka?
God, is he a liar?
Mungu ni muongo?
The Bible says no.
Biblia inasema hapana.
God is the truth.
Mungu ni mkweli.
He is the truth.
Yeye ndio ukweli.
And he loves us more than anyone can love us.
Na anatupenda sisi kuliko mtu yeyote anavyoweza kutupenda.
Listen, children of God.
Sikiliza watoto wangu.
Listen.
Sikia.
When I see today children
Wakati naona leo watoto
are disobeying their parents, I cry a lot.
wanakataa kutii wazazi wao, ninalia sana.
I cry a lot because you don't know your future will be your future.
Kwa sababu haujui maisha yako ya kesho jinsi yatakavyokuwa.
You want to be blessed in your future? Prepare now your future. Don't wait tomorrow to prepare your future.
Ikiwa unataka kubarikiwa maisha yako ya kesho, uanze kuiandaa leo ili upate baraka hiyo kesho.
The secret is this.
Siri ni hii.
God said this.
Mungu anasema hivi: heshimu wazazi
Obey your parents and you will live longer.
na utaishi maisha marefu.
Which is meaning you will be blessed.
Ikiwa na maana utabarikiwa, watoto wako pia watabarikiwa, jamii yako pia itabarikiwa, mke wako atabarikiwa, mume wako atabarikiwa, kazi yako itabarikiwa, chochote utakachokigusa kitabarikiwa.
Your children will be blessed. Your family will be blessed. Your wife will be blessed. Your husband will be blessed. Your job will be blessed. Whatever you will touch will be blessed. To receive that blessing, just do your best. Your parents, let them to use a one word. Thank you, my son. Thank you, my daughter. That is enough.
Ikiwa unataka kupata baraka hizo, jitahidi na kujikaza sana. Wakati wote wazazi wako wao wanatumia neno asante, asante, wakiwa na kushukuru.
I want to repeat this because it is very important.
Nataka nirudilie hili kwa sababu ni muhimu sana.
Do your best in your family to push your parents, to push your mom, to push your dad, to say thank you.
Fanya uwezalo katika jamii yako kusukuma wazazi wako, kusukuma mama yako, kusukuma baba yako, kusema asante, asante.
Thank you. Daddy said thank you.
Baba aseme asante, mama aseme asante, asante.
Mama, please say thank you. Just thank you. That is more than money.
Hiyo ni zaidi ya pesa.
My son, do this.
Mtoto wangu fanya hivi, ndiyo baba, unaenda na unafanya.
Yes, Dad. Papa, you run it, you do. Thank you, my son.
Asante mwanangu, hiyo ndiyo baraka yako, hiyo ndiyo baraka yako, hiyo ndiyo baraka yako, hiyo ndiyo baraka yako, hiyo ndiyo baraka yako.
That is your blessing. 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 Obey your parents.
Heshimu wazazi.
David, I want to bless you.
Daudi, nataka kukubariki, enda.
Go. When you are obeying God,
Wakati unamheshimu na kumtii Mungu,
you cannot say, I obey God, when you are disobeying your parents.
hauwezi kusema unamtii Mungu wakati hauwatii wazazi wako.
She said, they answer me this.
Gani? Hiyo wananijibu hivi, nataka kubarikiwa
I want to be blessed. I want to be married with a doctor,
na nataka niolewe na daktari ama mbunge fulani ama rais, nataka kuwa tajiri.
with a president, with a minister, you know, such thing. I want to be rich. That is okay.
Hiyo ni mzuri.
Ni wazo mzuri na mpango mzuri.
The question is this.
Swali ni hili.
Do you obey your parents?
Unawaheshimu wazazi wako?
Do you obey your parents?
Unawaheshimu wazazi wako?
You may be bigger than, you may be strong than your parents, you may study more than your parents. It doesn't matter. Parents remain all the time parents.
Unaweza kuwa mtu aina gani, umesoma kuliko wazazi wako, una mwili mkubwa kuliko wazazi wako, lakini hiyo sio haja. Mzazi anabaki mzazi tu.
He may be crippled. Your parent can be like a blind person, his parent.
Anaweza kuwa mlemavu hata awe kipofu, mzazi ni mzazi.
There is nothing you can do to change it.
Hakuna chochote unaweza kufanya kubadilisha hiyo.
You did not choose the parents before you were born.
Wewe haujachagua wazazi kabla uzaliwe.
You did not choose the parents.
Wewe hujachagua wazazi.
God sent you to them and God knew that you will obey them.
Mungu alikutumia wale. Mungu alijua kama utawaheshimu.
Hallelujah.
Amen.
David, go in the forest.
Daudi, nenda kwenye pori.
Listen.
Sikia.
Listen.
Sikia.
The benefits of obedience.
Faida ya utiifu.
The benefits of obedience.
Faida ya utiifu.
David was in the forest, obeying his parents, but he did not know God is preparing something behind him.
Daudi alikuwa kwenye pori kutii wazazi wake. Hakujua kwamba Mungu yuko anamwandalia kitu huko nyuma yake.
Listen, young boy, young boy, children, listen to the word of God.
Sikia. Kijana, kijana, watoto, sikiliza neno la Mungu.
If you are obeying your parents, continue to do this.
Ikiwa unaheshimu wazazi, endelea kuheshimu.
If you obey your parents, continue to do this.
Kama unaheshimu wazazi, endelea kufanya hivyo, kwa sababu Mungu anapanga baraka huko.
Because God is preparing a blessing. Samuel is coming to visit you.
Kuna baraka huko inakuja.
Samuel is coming.
Samueli yuko anakuja.
Hallelujah. If you are blessed, say amen, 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 amen.
Ikiwa unabarikiwa sema amen.
Hallelujah.
Amen.
Yes. Listen.
Sikia.
God says Samuel, God is looking for a king.
Mungu yuko anatafuta mfalme.
Who is that king?
Nani huyo mfalme?
Children, listen.
Watoto sikilizeni.
Brother, sister, listen.
Ndugu zangu sikilizeni.
God is looking for someone.
Mungu yuko anatafuta mtu.
If you are suffering today, it doesn't mean God forgot you.
Ikiwa unateseka leo, si kwamba Mungu amekusahau.
If you are suffering today, it doesn't mean God rejected you.
Ikiwa unateseka leo, haimaanishi kwamba Mungu amekutupa.
If you are suffering today, it doesn't mean God forgot you.
Ikiwa unateseka leo, sio kusema Mungu amekusahau.
There is a time of everything.
Kuna wakati wa kila jambo.
There is a time of everything.
Kuna wakati wa kila jambo.
There is a time of everything.
Kuna wakati wa kila jambo.
David, I'm looking for a man.
Daudi, ninatafuta mtu.
I'm looking for a man.
Ninatafuta mtu.
It may be you.
Inaweza kuwa wewe.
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 But God says, I'm looking for someone, a king.
Lakini Mungu anasema ninatafuta mtu, mfalme.
Doesn't matter your age.
Haijalishi umri wako.
Doesn't matter your age.
Haijalishi umri wako.
God is looking for a king.
Mungu anatafuta mfalme.
Samuel, go.
Samueli, enda.
And the father,
Na baba mzazi wakati alimuona Samueli
when he saw Samuel, he knew that something's going to happen in my family.
anasema kitu kitaenda kufanyika leo kwa jamii yangu.
But the father did not know what was going to happen.
Lakini mzazi hakujua nini kitafanyika.
But Samuel came.
Lakini Samueli akakuja akasema, natafuta mfalme.
He said, I'm looking for a king. I've come to anoint a king.
Ninakuja kupaka mafuta mfalme.
I am coming to anoint a king.
Nimekuja kutawadha mtu kuwa mfalme.
But the father brought the oldest.
Lakini mzazi, baba akaleta yule mkuu.
And he said, this is the king.
Huyu ndio mfalme.
And Samuel looked at him.
Samueli akamwangalia.
God says, Samuel, this one is not the king.
Mungu akasema, Samueli, huyu sio mfalme.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
But the
Lakini wazazi, baba akaleta mtoto wa pili.
father bring the second one. Maybe because he's beautiful, he's handsome.
Kwa sababu alikuwa mzuri sana, alikuwa ameumbika vema, akakuja mbele ya Nabii Samueli.
He came before Samuel. Samuel took the anointing oil.
Utawaza mafuta ya utawaza, anataka kuiweka kwenye kichwa ya huyo mtoto.
He tried to put upon the head of the child. God says, no, I don't want this one.
Mungu anasema acha, mimi simpende huyu, huyu siye ndiye anayestahili kuwa mfalme.
He is not worthy to be a king. Stop, Samuel.
Acha, acha Samueli.
Children, I am God.
Mimi ni Mungu.
I created every person.
Mimi niliumba kila mtu.
I know I watch the heart of the person.
Mimi siangalie sura, ninaangalia roho ya mtu.
But this one is not worthy to be my king.
Huyu astahili kuwa mfalme mbele yangu.
He's worthy. Samuel asked the father, so don't you have other children in your family?
Samueli akamuuliza baba, hauna watoto wengine kwa jamii yako?
Samuel was waiting for the small David.
Samueli alikaa akimngojea kijana Daudi.
He seen by far. He was coming, the small David.
Anamwangalia kwa mbali akikuja. Na Daudi kanakuja kakiwa kamechoka, kakiwa kachafu, kikiwa na njaa, hakuna hata chakula.
He's tired, he's dirty, hungry, he didn't have a food. He's coming. And when Samuel see the small David, God says, Samuel, don't wait.
Wakati Samueli alimuona kijana Daudi, Mungu akasema, Samueli, usingoje, huyu ndiye mfalme, huyu ndiye mfalme, huyu ndiye mfalme, huyu ndiye mfalme.
This is the king. This is the king. This is the king. This is the king. The benefits of obedience.
Faida ya utiifu,
The fruits of obedience.
matunda ya utiifu, baraka ya utiifu.
The blessing of obedience. Hallelujah.
Haleluya!
Obedience.
Utiifu, utiifu.
Obedience. God say, I have a plan upon your life.
Mungu anasema nina mpango kwa maisha yako.
Listen.
Acha sema,
Some of you, because you study a lot, you refuse even to obey your parents.
labda wengine wetu kwa sababu umesoma sana hata utii tena wazazi.
Because your parents is no more strong than before.
Kwa sababu chumba hii ambaye anamheshimu Mungu.
You want to be blessed?
Unataka kubarikiwa?
Do you want to be blessed?
Unataka kubarikiwa?
Obey your parents.
Heshimu wazazi.
Do you want to be blessed?
Unataka kubarikiwa?
Obey your parents.
Heshimu wazazi wako.
You want to be blessed?
Unataka kubarikiwa?
Obey your parents.
Heshimu wazazi.
How many times you obey your parents a day?
Mara ngapi unaheshimu wazazi wako kwa siku?
How many times you disobey your parents?
Mara ngapi hauheshimu wazazi wako?
My daughter, I need water. Mama, I am tired. Don't you see I'm coming from school?
Mwanangu, ninahitaji maji. Mama, nimechoka, nimechoka sana.
Mama, I am tired. Do by yourself.
Mami, nimechoka, fanya tu hiyo peke yako.
What are you looking for?
Uko natafuta nini?
Blessing or curse?
Baraka ama laana?
Listen.
Sikia.
Listen.
Sikia.
People who obey God, God called them people who are wise.
Watu wanaomheshimu Mungu, Mungu anawaita watu wenye hekima.
You may study, you may do whatever, you may be a doctor, a president, but if you don't obey God, God can say you are a foolish man, no matter what.
Unaweza kusoma na ukafanya yote unataka, kama haumheshimu Mungu, Mungu anaona yote ni ubatili na ujinga.
Obey God, the fruit of blessing, the source of blessing.
Heshimu Mungu. Matunda ya baraka, chemchemu na mwanzo wa baraka.
The Bible says this, the beginning of knowledge is the fear of God.
Biblia inasema hivi, mwanzo wa hekima ni kumwogopa Mungu.
If you fear God, you will obey your parents.
Kama unamwogopa Mungu, utaheshimu wazazi.
If you fear God, you will respect your parents.
Kama unaogopa Mungu, utaheshimu wazazi.
I want to talk to parents.
Nataka niongee na wazazi.
Which power is pushing you to disobey?
Ni nguvu gani inayokusukuma wewe ukatae kutii?
Parents, we must teach our children the way of God.
Wazazi, tunatakiwa kuwafunza watoto wetu njia za Mungu.
If the obedience, that is the blessing.
Sikia, utiifu ndio baraka.
You may sing, God has a plan upon my life. Yes.
Unaweza kuona Mungu anao mpango kwa ajili ya maisha yako, ndio.
Do you obey?
Je, unaheshimu na kutii?
Do you obey?
Je, unatii?
Hallelujah.
Haleluya.
It's not good to come to church and disobeying your parents.
Sio vizuri kuja kanisani na uheshimu wazazi.
It's not good to come to sing here and you are disobeying your husband and your parents.
Sio vizuri kuja kuimba hapa uheshimu mume wako ama uheshimu wazazi.
Listen, if you disobey your parents,
Sikiliza. Kama hauheshimu wazazi,
if you disobey your husband, and husband, if you don't love your wife, the day you die, you go to hell.
kama hauheshimu mume wako, na kama we mume haumpendi mke wako, siku utakayokufa utaenda motoni.
Hell will be open upon your life.
Zimu itafunguliwa kwa ajili ya maisha yako.
No man can take you out of hell.
Hakuna yeyote atakaye kutoa huko.
No man has a power to take you out of hell.
Hakuna mwanadamu atakaye aliye na nguvu ya kukutoa huko.
I'm telling You obey God, Jesus will protect you to go to hell.
Wakati unatii Mungu, Yesu atakukinga usiende motoni.
Only Jesus Christ of Nazareth.
Ni Yesu pekee tu, ni Yesu pekee ndiye anaye nguvu ya kukutoa nje na moto.
Only Jesus has the power to take you out of hell. Your name cannot take you out of hell.
Hakuna mtu aliye na nguvu.
Your parents cannot take you out of hell.
Wazazi wako hawawezi kukutoa.
Your degree cannot take you out of hell.
Elimu na shule yako haviwezi kukutoa.
Obey God and you will live forever.
Mungu pekee. Umheshimu Mungu na utaishi milele.
Obedience.
Utiifu.
Obedience.
Utiifu.
I want to finish just to let you know that the obedience is the key of our blessing.
Nataka kumaliza kukuacha tu ujue hivi. Utiifu ni kifunguo ya baraka zetu.
The key of our blessing.
Kifunguo ya baraka zetu.
Obedience. God says, I have a plan.
Utiifu. Mungu anasema nina mpango.
So that plan cannot be accomplished only when we obey Him.
Huo mpango hautatimizwa kama bado hatujamtii.
You know what you are doing is wrong.
Unajua lile vyote unavyovifanya si vizuri.
You know what you are doing is wrong.
Unajua unavyovifanya sio vizuri.
And you continue to do it.
Lakini unaendelea kuvifanya.
You continue to do it.
Lakini unaendelea kuvifanya.
That is a cursing upon your life.
Hiyo ndiyo laana kwa maisha yako.
You need to be blessed.
Unahitaji kubarikiwa.
I told you before, we are a vessel of God.
Ninakwambia hapo mwanzo, sisi ni vyombo vya Bwana.
God wants us to bless Him.
Mungu anataka sisi tubarikiwe.
He wants us to be blessed.
Anataka sisi tubarikiwe.